Jana na juzi nilikuwa namsikia kiongozi mmoja akisema kwamba miaka yote aliweka amani na utulivu Zanzibar, lakini mara hii hakubali tena 2020. Ya mkumsikia kwani? Lakini mnamjua au sio? Ndio huyo huyo wa kila siku au sio? Mtu aliyesema la jana akuwa hakumbuki kama alisema nini, huwa mimi hucheka. Kwa sababu mwalimu wangu mmoja anaitwa Nyerere, wakati nilikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, aliniambia hivi: kiongozi nzuri na binadamu aliyekamilika ni yule anayekumbuka alilosema jana, kesho, kesho kutwa na mtondogoo likawa halina tofauti. Na siku yoyote ukimwona kiongozi hakumbuki alilosema jana na juzi na mtondogoo, huyo hafai kuwaongoza. Nilikuwa nasoma makala haya leo wakati nakuja huku. Anasema Zanzibar watu wana shida, wanakopwa karafuu zao, hakuna huduma, kuna ubaguzi. Hivi hapa alibaguliwa nani? Nilimsikia kiongozi mmoja akienda kwenye vyombo vya habari akisema Zanzibar kuna uvunjaji wa haki za binadamu, na akamlaumu sana rais wetu. Kwa bahati nzuri waandishi wakanipigia simu, wakaniambia umemsikia mtu fulani anaitwa Juma Duni? Nikamwambia nimemsikia. Huyo bwana Duni anasema nini? Anasema huko kuna uvunjaji wa amani na utulivu na hakuna haki za binadamu na kadhalika. Nikamuuliza, kwani yeye amekamatwa huku? Naambia 97 mpaka 2000 mimi na yeye tulikuwa gerezani. Akatizame leo gerezani watu wa aina yetu tuliokuweko, je, bado wapo? Sasa asiseme maneno kwa sababu tu kitu unachukia. Kama hakuna amani na utulivu tungekuwepo hapa sisi? Tusingekuwepo. Tungekuwa na ongezeko la watalii. Tungekuwa na uchumi unaokua kwa 7.2% kwa miaka mitatu minne mfululizo. Tungeweza kupunguza bajeti yetu kujitegemea kutoka 30% mpaka 5%. Ingewezekana. Tungeweza miradi hii ya maendeleo mnayoiona fedha kutoka serikalini. Wanazungumza nadharia, hawazungumzi ukweli. Hizo ndo sifa za Dr. Ali Mohamed Shein. Mimi natoka chama cha ADC, Alliance for Democratic Change, na ndio mwenyekiti wa taifa. Miaka minne toka rais aliniteue kwa waziri wake, nikianza na kilimo, hatimaye nikaja hapa. Hamjanikuta nikifanya siasa. Hamjanikuta nikifanya siasa. Atiullah wa rasul wal amri. Minne nimejitahidi kufanya kazi zangu kwa uadilifu mkubwa chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tarehe za uchaguzi zinakaribia, na mimi sijadhamiria bado na chama changu kuhamia Chama cha Mapinduzi. Tumeelewana eh? Na nategemea nitaendelea kugombea urais kwa sababu wewe unaondoka. Kwa hiyo nakuomba katika kipindi kilichobaki hichi sasa uniruhusu baadhi ya wakati nichupe chupe kwenda kufanya shughuli za siasa bila ya kuleta tafrani ndani ya amani na utulivu ulioko katika nchi yetu. Hiyo ndio inaitwa nationalism. Sikia, mtu mzalendo ni huyo anayesahau yake akatazama ya watu. Rais akanambia, kwanza nataka nikushukuru sana na nakupa idhini, jitahidi sana uendelee na msimamo wetu ule wa kuhakikisha nchi yetu inabaki na amani na utulivu, lakini tunalinda maendeleo yetu, tunalinda mapinduzi yetu. Kiongozi mmoja wa upinzani anaitwa Bwana Mbowe siku moja aliniambia, akaniambia, Hamadi, tunakuomba Mheshimiwa Hamadi urudi kwenye kambi. Nikamwambia kambi ipi? Hii ya kwetu. Nikamwambia siwezi kuja. Kwa nini? Nikamwambia siwezi kukaa na watu waongo. Nilikaa nao nikajua wana uongo, mambo yakaisha, nikamwambia endelee na uongo wenu. Alikula yaamini kwamba ataapishwa hapa kwa rais. Hakula yaamini.
Haogopi hata yamini. Akawaambia wenzake kama walikuwa hawaamini basi wana wazimu. Aliye na wazimu sasa ni nani? Una nafasi gani ya kumlaumu Dr. Shein aliyekwambia atakuletea umeme akakuletea umeme, nitakuletea maji na akakuletea maji? Wewe unasema unaapishwa hukuapishwa, mkweli nani? Na viongozi hawa wanapita, wanakuja, wanagharibu watu, maskini ya Mungu. Hata sijui nisemeje. Maana mwenye akili timamu na wengine wameenda na shule, wanasikiliza uongo huu kwa miaka 4 ukahaukua, halafu wakachepuka wakaenda pahala pengine hakuna be wala te, halafu anasema mara hii CCM itashika adabu yake, nitaishinda. Kwa mbinu gani? Na asilimia 49 ya ushindi katika nchi umeiacha, umeitupiza baharini, unakuja kuanza alifu kwa ujiti, halafu useme utashinda. Akili gani? Maanake lazima uwe juha ndio ukubali. Huwezi ukawa na akili timamu ukakubali. Sasa kinachonisikitisha ni watu wetu, vijana wetu wanaokubali uongo huu ambao haungii hata akilini. Uchaguzi katika enzi za kikoloni, ushindi hapa ni asilimia 50 kwa 50, 51, 52. Haijapata kutokea ikawa zaidi hapo, si kweli? Ndio historia ya uchaguzi wa Zanzibar. Ukipata 49 unasema alhamdulillah. Kiti cha Chake Chake pale marehemu Hamis Masudi alishinda kwa kura moja. Kura moja tu. Babangu mimi alishindwa kwa kura 245. Ndio matokeo yetu. Ukijua historia hiyo huwezi kuendelea kuwadanganya wenzako. Ukaenda ukasema mimi napata asilimia 60, itatokea wapi katika historia ya uchaguzi wa hapa? Anayemfuata mtu kama huyu basi naye ni bumbuazi kama yeye mwenyewe. Lakini nataka kusema nini? Nataka kusema lazima tuhakishe tunayalinda mapinduzi kwa vitendo. Wako watu wanasema tudumishe mapinduzi, lakini ndani ya mdomo, sio ndani ya moyo. Mradi kama huu umekaa hapa, kesho anakuja kuhujumu. Huyo analinda mapinduzi kweli?
Anavuruga mapinduzi.
Juhudi zote hizi tulizochukua za kuhakikisha rasilimali zinapatikana, maendeleo yanapelekewa watu, wewe kwa sababu unataka kwenda kuuzia waya wetu kwa watu wanaonunua scrap, unakata unakwenda unauza, umeme unapotea. Wewe kweli unalinda mapinduzi? Kazi yenu vijana moja. Kazi yenu vijana moja. Tunaondoka sisi. Jua alishafika saa 12. Mwalimu aliniambia hivi, Hamadi wewe kijana wewe, kawaambie vijana wenzako. Na nilisema hivi juzi Mwanza, nafikiri wengine mliona. Kawaambie vijana wenzako, hakukuwa na uhuru Zanzibar bila ya mapinduzi, wala hakukuwa na uhuru Tanganyika bila ile tarehe 9 kupata uhuru. Lakini hakukuwa na Tanzania bila ya serikali ya Zanzibar ya Tanganyika kuungana, tukawa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atakayepuuza hayo ni msaliti wa nchi yetu.